Mpenzi mtazamaji, tulikuambia kabisa leo tutakuonyesha mambo mengi ya kutosha kuhusiana na janga hili. Hapa sehemu unavyoona nyuma yangu huku kuna watu ambao familia nyingi ambazo zinakuja kama kushikia kituo hapa, kwa sababu hii ni miongoni mwa avenue ambayo bado haijakumbwa na janga hili la maji. Na hii hapa kabisa tuko Avenue Uvira kwenyewe, yani hii ndio avenue ambayo imechukua jina la mji yenyewe. Na hapa tizama jinsi watu wanavyokuwa, yani hapo ukiwa hapa unakuja kama kuna gari inafika hapa inakuchukulia vitu kwa wewe na familia yako, mnaweza mkasafiri kokote pale ambapo mtakosa kujisikia. Ndugu mpenzi mtazamaji, wewe nifuata tu nisogelee huku, afu utakuja kuona jinsi watu wanavyokuwa wanasujia wenyewe. Unaona watu wengine bado wanaenda, kuna gari bado zinachukua watu kuweza kuwapeleka makazi ambayo wanastahili kuyafikia kwenda. Endelea kufuatilia na mimi niweze kukujuza mambo mengi, na tutapata kuongea angalau na watu wawili aidha mtu mmoja kwa janga hili, na hapa wakuambie wanafanya nini. Mimi kwa nikikumbusha tena jina langu sana tu ni Abubakar Rashidi Kamwanya. Wewe endelea kunifuata hafu nikuoneshe wahanga ambao wamekumbwa na janga hili. Njoo. Basi ndugu wapenzi watazamaji, jinsi nilivyokuwa nakwambia, wamama bado wanaendelea kuteseka. Na hapa kabisa ni kasehemu ka kanisa kadogo ambako watu wanakuja kukusanyikia kufanya sala za asubuhi, ndiko wamepana kama kuweza kufikishia vitu kwa wale ambao wanaweza kuwezekana, ambao wamebomokewa na nyumba, wale wenye kujisikia kuja kufikia hapa wamefikia hapa. Na hapa kabisa jinsi mnavyoona tuko na akina mama ambao watakuja kuwaambizeni. Jinsi nimekuambia, hii ni sehemu ambayo watu wengi wanakimbilia, familia nyingi zinakimbilia hapa kuja kuchunga kama kuna ndugu zao, kama kuna watu wa kuwasaidia kuweza kuwapeleka na sehemu ya kuishi. Mama jambo.
Jambo sana.
Na sisi tunakuja hapa mama kwa lengo moja ama nyingine, na najua machungu yenu pia ni machungu yetu, na sisi pia ni wahanga miongoni mwa wahanga ambao wamekumbwa na janga hili la maji kuweza kubomoa nyumba na kuweza kuharibu kila kitu ambacho mnachokimiliki kama mali, kama pesa, kama nini. Mnaweza mkatuambia mama, mnatarajia kitu gani ambacho mnachokuwa nacho shida kwa muda kama na huu?
Sisi nasi tunashukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa sababu wengi wetu wanaombesha watu vitu vya mingi sana, lakini sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu juu tuko tungali fasi kidogo tu yenye tunasegamia. Kwa hiyo tunaomba serikali angalie gisi wanaweza kutuhifadhi tuikale fasi mwana watoto, kwani tunahangaika sana, tunahangaika, manake ni mahangaiko, hatuna pa kwenda.
Manyumba zimebomoka zote, manyumba zote.
Na mnatarajia serikali wafanyie nini kama nguvu ya jamii?
Itufanyizie msaada tu tupate hifadhi kwenye tutaikaa na mahema waturudishie, batupe tutafute kwenye tutatia kwanza na
Je,
Ndio na gisi ya kukula na vya
sehemu inakula.
ndugu mpenzi mtazamaji, mwanasiasa, mwanaharakati, mzalendo wa nchi hii, kama unafuata hiki ambacho ninachokisema hapa, unafuata hiki na watu ambao wanavyokuwa wanasema, basi kuwa tayari kwa moyo safi kunjufu kuweza kuwasaidia wamama hao. Ndugu mpenzi Mkongomani, kuwa na roho ya huruma, kuwa na roho ya imani, sikilia hawa mama huruma. Familia nyingi zimefunga milango kwa sababu tu ya janga hili la mto Mulongwe kuweza kuharibu. Kina mama tunasema poleni sana, na imani kuwa wanatuangalia na wanatufuata, na mtapata kweli jibu la kutosha. Na mnasema nini kwa watu ambao watoto wenu, ndugu zenu wenye wako nje, wafanye nini, kitu gani ambacho wakufanya?
Tufanyizie msaada, watufanyizie msaada, wakutafutie kwanza manyumba yenyewe tutaikala, maparsele fasi zile za kukauka. Kama ni uhamiaji, watufanyizie uhamiaji tutoke ndani ya Uvira.
Ndio, asante sana mpenzi mtazamaji. Basi inahuzunisha sana, inauma kwenye moyo, na ni kitu ambacho sio kitu cha ubinadamu. Kama kweli unaweza kuwa na huruma, wasaidie watu hawa, wafanyie hata chakula na sehemu ya kuweza kukaa, hata vitu vya kuweza kujihifadhi na baridi. Shukrani sana. Naam, Ndugu mpenzi mtazamaji, nilikwambia hapa kabisa tuko niweze kukuonesha wahanga ambao wamekumbwa na janga hili. Basi huyu ni miongoni mwa watu ambao wamebomokewa na nyumba pia na kukosa makazi ya sehemu ya kuweza kuishi. Baba, jambo.
Jambo sana.
Na kwa majina watu wanakufahamu kama nani hapa kwenye mtaa wenu?
Kwa majina wananifahamu kama vile
Mwalimu nani?
Mwalimu Didier Mbishula Kadari.
Bwana Didier, ni kitu gani ambacho mnaweza mkaomba serikali iweze kukusaidieni kwa sababu ya janga hili ambalo mafuriko haya ambayo yametokea?
Hakuna kingine, kama vile unajua serikali ni baba wa taifa lote, na sisi kama vile taifa la Kongo tunaomba msaada kutoka kwa government yetu ili iweze kusaidia raia na kuwakingia na mali yao.
Na toka janga hili liweze kuanza sasa hivi yapata masiku mangapi mnakaa hapa?
Yaani hivi tangu siku ya 4 saa 5 ya usiku janga hilo limetokea na mpaka leo hivi na wazi inakuwa inga sasa.
Na kuna baadhi ya watu ambao familia zao zinajiweza na kuweza kuwatoa sehemu hii na kuwapeleka sehemu husika.
Kwa muda huu najua kama hamna, kwa sababu watu wote wanachanganyikiwa. Labda wale wenye wako na ndugu zao wako nje wanaweza wakafazia mazuri, lakini kwa wale wenye wako humu hivi watu wote wanasambaratika, wangali wanatafutana na maafa yako mingi, na mpaka hivi wengine hawajapatikana mpaka hivi.
Je, hakuna hata shirika moja ya kibinadamu imeshapita kuja kuorodhesha familia ambazo zimebomokewa na nyumba na kuharibikiwa na vitu?
Tangu nimevusha vitu, tangu nimefanya nini, sijaona hata shirika moja imeshajitokea.
Yaani mpaka sasa hamna mategemeo, hamna matarajio yoyote, hamna makazi yoyote ya kuweza kukaa.
Basi kwa muda huu kama vile ndaweza nikasema, najua kama ni kujitafutia sasa mwenyewe, lakini kwa ngambo ya government hatujapata hata neno moja, hatujajua wanatuwazia nini. Yani tuko kama vile watu hawana baba.
Na ndugu mpenzi mtazamaji, wewe ambaye ni mwanasiasa ambaye unatazama this time, kazi yako sio tu kuweza kufanya nini. Sikiza maoni ya wananchi. Watu hawa wanalia, wanakosa sehemu pa kukimbilia. Wewe ambaye ni mwananchi, umepigiwa kura yako, wameweza kukuchagua na ukaenda mbali, leo unapata mapesa, unajisikia kitu unavyofanya. Fanya sasa hima, ni wakati wako wa kuweza kusaidia wananchi popote pale ambapo mnapotusikia, mkiwa nje ya nchi, mkiwa Europe, popote pale tunawaambia njooni, njooni, njooni kuweza kusaidia janga hili ambalo limekumba jiji la Uvira. Baba, shukrani sana.
Nashukuru kabisa.
Tunateseka baba, tunateseka baba yetu, tunateseka baba. Baba utuangalie na watoto na wazee na wa vijana na wakubwa, tukimbilie wapi? Wende huko mai natufuata, hatuna lolote. Njala baba, mwanjo ukautuona hapa. Tuko na vita ingine kali, njala, hatukuli, hatukuli baba, hatukuli, hatukuli baba yetu, tujue tufanye nini baba. Mwangalie macho yenu mbinguni, mtuangalie na macho ya huruma. Baba, baba, mwangalie mbinguni, macho yenu yaangalie, mutuhurumie kama vile Mungu anatuhurumia.
Nyumba zimeanguka chini, zilishaanguka zote, zinalala chini,
Mutukumbuke, hatuna nyumba. Angalia na sie wazee tunateseka baba. Batoto wenye wangetusaidia wanaenda na mamai baba, wanakufa.
wanakufa na mai wote.
Bazee wazee tunabakia tunahangaika baba.
Mama Josephine, mkaaji wa hapa quartier Kakombe Kasenga. Tuko hapa depuis siku ya posho, tuna hata makao yoyote. Tuko hapa tunalala kwanza chini na watoto, matandiko, vitu vyote vilienda, make tunateseka sana. Tulikimbia manyumba ilienda, maparcelles yote ilienda, mabitu yote ilienda, make tunateseka, tunalala vibaya, hatukuli, hatupati hata msaada wowote, hata ya mtu mwatu yapata. Naomba leta itusaidie, cha kwanza itupatie kwanza chakula, batu banashinda hapa na njala, banalala na njala, banahangaika sana. Ndio msaada kwanza ya kwanza, na afya, batoto banaisha kutugonjea hapa, hakuna hata wa kutuletea hata kinini hata kya kusaidia.